Ni kuishi ukiwa hauna uhakika baada ya kutoka duniani unaenda wapi.
Taji, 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 taji.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lengo lako kubwa ni kumtaka mwanadamu akae na wewe maisha yako. Sante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu umetupa nafasi ya kuja kuzungumza.
Pengine tunaweza tukaonekana tumeshika mic ila tulikuwa tumeshapoteza direction kwenye maisha. Familia zilishatuchoka, ndugu washatuchoka, wazazi wameshatuchoka, ilikuwa maisha yetu sisi na dhambi tu. Tulikuwa hatuambii kufanya chochote. Huyu sio mkuu wa mkoa wa Kigamboni.
Yes.
Aliyesema haya maneno ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kama Mungu amesema, hakuna yeyote anayeweza akasema zaidi ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu mambo yote unayoona hapa duniani yako chini ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Maana yake Mungu akisema ndio yameshaisha. Ila yule mtu wako wa ndani yule ndo ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, ndio maana wewe ukitenda dhambi huwa haufurahii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa umetokea kuzini, ila tukiita mzinzi unachukia kwa sababu gani? Wewe ni mfano wa Mungu, haupendi dhambi ndani yako. Hata kama ukitenda unajisikia kuhukumiwa.
Yes.
Hata kama ukizini ukiitwa mzinzi unachukia.
Yes.
Unaweza ukawa unalewa ukiitwa mlevi unachukia. Ni kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu dada yangu, wewe ni mfano wa Mungu kaka yangu, wewe ni mfano wa Mungu baba yangu.
Yes. Yes. Yes.
Ila usipokubali kumpa Yesu maisha yako, shetani anaweza akapindisha maisha yako, akakuonesha wewe ni mlevi, akakuaminisha wewe ni mzinzi tu, akakuaminisha wewe ni kahaba tu, akakuaminisha wewe ni wa kuiba wake za watu tu.
Yes. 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 Ndio.
Hayo sio maisha yako. Wewe ni mfano wa Mungu.
Yes.
Na kama Mungu alivyo ndivyo unavyotakiwa kuwa.
Yes.
Nimekuja kukuambia inawezekana. Sisi tulikatiwa tamaa kwa sababu ya tabia.
Ndio.
Tulijisahau kama ni mfano wa Mungu. Tukaanza kuzini kama mbwa, tukiwaambia watu kwamba kuishi bila zinaa inawezekana, kuishi bila ulevi inawezekana, kuishi bila kuchepuka inawezekana.
Yes. Yes. Ndio.
Inawezekanaje? Inahitaji kurudi kwa Mungu mwenyewe. Yangu sio sifa kutembea na kila mwanaume na wanakusifia wewe ni mtamu, wewe ujawa baga, ujawa chips wewe.
Yes.
Hujaumbwa kuwa mtamu, vilivyoumbwa kuwa vitamu ni nanasi wewe.
Amen.
Kwanza nani alikwambia watu wana ladha kama nanasi? Yaani unafananishwa na ndizi. Dada yule ni mtamu. Pengine anapitaga mitandaoni unakuta ni mtoto wa mtu amebeba mimba miezi 9 tumboni, mama amemnyonyesha kwa shida, unakuta amemlea na amemsomesha kwa shida, amesoma chuo mpaka chuo kikuu, alafu ana akaunti YouTube inaitwa Amina Mtamu. Mungu akukumba uwe hivyo, akukumba uishi hayo maisha dada yangu.
Ndio.
Baba yangu akukumba Mungu uishi maisha hayo.
Yes.
Akukumba mtelekeze mke wako, utembee na vitoto vya chuo wewe.
Yes.
Mungu alidesign ndoa, ndio maana Adamu Mungu alimuumbia mke mmoja. Adamu asingeweza kuridhika na mke mmoja, angemtengenezea wanawake sita bustanini.
Yes.
Usimfundishe Mungu kazi, Mungu akukuumba kuwa hivyo.
Yes.
Mungu alimuumba Adamu akamwekea mwanamke mmoja. Alijua mwanamke mmoja anatosha kwa mwanaume mmoja.
Yes.
Ukiona utosheki na mke wako, kuna kitu hakiko sawa, rudi kwa Mungu. Utapiga staili kama mbwa, ufe kama mbwa. Sio kwamba mabinti wote wamefia kwenye zinaa. Kuna wengine Mungu ameshatukamata.
Yes.
Hatuwezi kuondoka kwa Mungu.
Ndio.
Tupo kwa ajili ya kuambia vijana wenzetu kwamba inawezekana ukatunza maisha yako, ukatunza mwili wako.
Yes. Yes.
Huo mwili wako sio bodaboda kila mtu apande.
Yes.
Huo mwili wako sio mpira kila mtu acheze.
Yes.
Huo mwili wako sio kwa mkaba kila mtu aingie.
Ndio.
Wewe ni wa thamani dada.
Yes.
Wewe ni wa thamani kijana mwenzangu.
Hallelujah.
Lakini lazima urudi kwa Mungu aliyekuumba. Yaani tusije tukadhani Mungu anazidiwa akili na wanasayansi. Wanasayansi wanakwambia ukigusa transformer utapiga shoti.
Utapiga shoti.
Kwa hiyo watu hatugusi, sio kwamba hatupendi, kuna wakati tunafurahia, ila ukigundua mainjinia walichowahi kutuambia kwamba ukigusa waya unapigwa shoti, unaamua kuheshimu maneno ya wanasayansi. Ila maneno ya Mungu aliyokuambia usizini, unamwona kama taburarasa, unamwona kama mjinga, unaona kama alikosa mambo ya kufanya mpaka kwa muziki. Mimi hapa nahubiri, inarekodiwa, utaikuta mtandaoni, kwa sababu ni kazi napenda na ni kazi ya Kukutangazia dhambi zako. Tumekuja kukuonyesha kuna maisha unayaishi, lakini kiukweli sio maisha ambayo Mungu alikuwa amedesign uyaishi, ila umeyaishi hayo kwa sababu wakati dhambi ilipoingia, Mungu, mwanadamu akawa amejidisconnect na Mungu, shetani akawa ameingilia yale maisha. Ndio maana kuna maisha unaendeshwa, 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 unaendeshwa.
Yes. Kama ulivyoambiwa na mtumishi wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba roho ya Bwana i juu yetu, yes, maana Bwana ametutia mafuta, yes, kuwafungua wale waliofungwa. Inawezekana umefungwa kwenye kifungo fulani, yes, inawezekana unatamani kuacha jambo fulani, lakini umekuwa ukiwaza nawezaje kuacha hili jambo. Usiku wa leo kuna habari njema, yuko mbadilisha historia. Inawezekana amekuzoea kwa tabia fulani, inawezekana amekuzoea kama mlevi, inawezekana amekuzoea kama muuni. Jioni ya leo habari njema ni kwamba Yesu anaweza kubadilisha maisha ya watu yaliyoharibikiwa. Yesu anataka uje hivyo hivyo ukiwa umelewa na yeye abadilishe. Inawezekana historia ya maisha yako ni mbaya, inawezekana historia ya ndoa yako ni mbaya, lakini Yesu anaweza kubadilisha tabia za watu zilizoharibikiwa. Yesu anaweza kubadilisha maisha ya watu yaliyoharibikiwa. Inawezekana uko mahali hapa, inawezekana unaumwa, inawezekana uko mahali hapa, inawezekana ndugu yako yuko mahali anateseka na jambo lolote lile. Jioni ya leo habari njema ni kwamba kubadilisha historia yuko mahali hapa kuhudumia maisha yako. Habari njema ni kwamba wamekutengenezea mauti kwenye maisha yako, yuko mbadilisha historia, anaweza kubadilisha mauti kuwa uzima. Habari njema ni kwamba laana uliyotamkiwa ndani ya maisha yako, habari njema ni kwamba yuko mbadilisha laana kuwa baraka. Sasa basi, sitaki kusema mambo mengi. Jioni ya leo, kama uko mahali hapa unasema ya kwamba kiukweli mimi ninamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yako, unahitaji Yesu abadilishe maisha yako. Unasema ya kwamba kiukweli mimi nikijichunguza chunguza naona kabisa Yesu hayuko hili, naona Yesu kabisa hayuko kwangu, naona kabisa ninahitaji msaada wa Yesu kubadilisha maisha yangu. Uko mahali hapa unatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yako. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, uko mahali hapa, inawezekana kuna jambo lolote lile linakusumbua, inawezekana unaumwa, inawezekana una changamoto yoyote ile inakusumbua. Yuko Yesu atabadilisha maisha yako. Yes. Sikiliza, unajua kuna mambo unaweza ukajitahidi kwa akili zako kutafuta utatuzi usiweze. Kwa nini? Kuna mambo kwa akili za kibinadamu huwezi kutatua, panahitaji msaada wa Mungu pekee. Huwezi kuacha zinaa kwa akili zako, panahitaji msaada wa Mungu. Na jioni ya leo yuko Yesu ataenda kushughulika nayo mambo. Kama uko mahali hapa unasema mimi nataka nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yako, unasema ninamhitaji Yesu abadilishe maisha yangu.
Nitakupigia, nipo kwenye Injili.
Ukiwa unauza hapo hapo, ukiwa unafanya kazi zako hapo hapo, nataka unifuatishe maneno haya, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu kiri hata kupata wokovu. Maanake wokovu huo unaingia ndani ya maisha ya mtu pale mtu anapokiri. Unapokiri kwa ajenda siku ingine, uko mahali hapa